Kwa majina naitwa Benjamin.
My name is Benjamin.
Niko hapa kuchanganya ninyi na ninyi maneno ya Mungu,
I'm here to share the word of God with you.
na somo ya siku ya leo
Today's topic,
ni swali za Mungu juu ya kanisa.
it's a question, God question upon the church.
Swali za Mungu juu ya kanisa.
The questions of God upon the church.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio napenda siku ya leo nizungumze hapa.
That's what I want to talk to you about.
Napenda siku ya leo tuchangie neno.
I want to share with you today.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Napenda kila mtu anifuate. Hakuna kitu Mungu anapenda mudunia
There's nothing God loves on earth
kama vile kanisa.
like church.
Mungu anajivunia sana kukuona kanisa
God is proud to see a church
ndani ya dunia.
On earth.
Mungu anajivunia sana wakati anaona kanisa,
God is proud to see the church where people gather to worship Him.
watu ambao wanakusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Mungu anasikia sana furaha wakati anaona kanisa ndani ya dunia.
God rejoices as well when He sees the church on earth.
Mungu anasikia sana furaha wakati anaona watu wanakusanyika kwa ajili ya kufanya mapenzi yake ndani ya dunia.
God rejoices when He sees people are gathered to do His will here on earth.
Pale ndio kwenye furaha ya Mungu iko,
That's where the excitement of God is.
na pale ndio kwenye furaha na sauti ya Mungu inakaa.
That is where the joy is, the voice is, the voice of God and His will and His power, His miracle stays in the church.
Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu na mapenzi ya Mungu na nguvu ya Mungu na miujiza ya Mungu inakaa ndani ya kanisa. So kila kitu ambacho Mungu anahitaji kufanya vinakaa ndani ya kanisa.
Everything God wanted to do stays here in the church.
Biblia inasema kwamba kwa maana mambo ya mbinguni, mambo ambayo yanakaa ndani ya mbinguni ndio ilianza kwanza, kisha inakuwa kimvuli ndani ya dunia.
The Bible says the things of heaven, it started first, and then it became a shadow here on earth.
Maana vyenye vinaanzia mkanisa, vile tunaona mkanisa ni kimvuli cha mambo ya mbinguni.
But it started with the church. What we see in the church, it's a shadow of what was in heaven.
Ndio maana unafika mkanisa
Or when you get in the church,
unakia ishi resultat
you get the result
ya mambo ambayo ilipitikana mbinguni.
of what happened in heaven.
Ndio maana Mungu anaona kanisa,
When God sees the church,
roho yake iko na furaha.
the heart rejoices.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nataka leo nizungumze kanisa ni nini?
I want us to take what is the church?
Kanisa ni nini?
What is the church?
So kanisa mu Greek Kigiriki wanasema ni eglesia.
A church. In a Greek word, it's ecclesia.
Eglesia mtafsiri ya lugha kawaida
Ecclesia, in a regular definition, it's separation.
ni kutengwa, au lugha ya mfupi ni kuwekwa kando.
Or in a short way, it's to put aside.
Unajua tunaishi mdunia ambayo iko ndani giza.
Well, we're here on earth where there's darkness.
Ilibidi Mungu juu atutengenezee kanisa.
It was for God to build the church for us.
Alitutosha mahali ambapo kulikuwa giza,
He took us from darkness.
akatutia kando, kisha akasema hii ni kanisa langu, hii ni taifa langu, hawa ni watu wangu.
He put us on a side. And He said, this is my church. This is my nation. This is my people.
Ile inaitwa eglesia, maana tumetengwa tukaingizwa mahali fulani ambapo Mungu atajivunia mbinguni kwa ajili yetu.
This is called ecclesia. And these people are separated. They entered somewhere else where God was proud in heaven because of us.
Tunaitwa eglesia kwa sababu tunaifanya mapenzi ya Mungu ndani ya dunia.
We're called a church, ecclesia, because we do God's will here on earth.
Tunaitwa eglesia kwa sababu ile kenye Mungu anataka kusema anapitia ndani ya kanisa ili kwamba ongee na dunia.
We are called ecclesia because what God wants to speak, He goes through the church so He can speak to the world.
Tumetengwa.
We are separated.
Ndio maana tugundua Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Jesus said, you are the light of the earth.
Ninyi, hapana watu yote, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
You. Not all of us, not everybody, but you. You are the light of the earth, the world.
Iko nafundisha nani? Mitume.
He's teaching to the disciple.
Iko ambia mitume, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
He's telling the disciples, you are the light of the world.
Kitabu ya some Kutoka,
Exodus.
Kutoka sura yake ya 16
Exodus 16,
28,
28.
28. Kutoka 16 28.
Exodus 16, verse 28.
Ndio. Amen.
Amen. The word of God reads in Exodus chapter 16, verse 18. The Lord asked Moses, "How long will these people refuse to obey my command and instruction?" Hiyo mstari moja.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni swali Mungu anauliza juu
It's a question God asked.
Unajua kama kanisa anaanzia mjangwa wakati ya Israeli.
You know, the church started
Mu desert.
in the desert with the Israelites.
Hallelujah. Ndio Mungu anabauliza swali.
God is asking them.
Iko naambia Musa, hawa watu wataishika sheria zangu
He asked Moses, when are these people going to obey my command and instructions?
na njia zangu mpaka lini? Niko nataka niongee juu ya maswali ya Mungu juu ya kanisa.
I want to talk about the question of God for the church.
Nimeongea kidogo juu ya kanisa.
I talked a little bit about the church.
Tulitengwa.
We are separated.
Wakati tunaanza hii kanisa, huko neno mchungaji alikuwa anapenda kuongea sana
When we started this church, there is some word the pastor used to say a lot, and he mentioned a lot.
na aliongea sana. Akasema sisi ni watu wa maana.
He said we are a valuable person, people.
Sisi ni watu wa maana.
We are a valuable people.
Tusijidharau.
Do not despise ourselves.
Ni kwa sababu kuna kitu Mungu anajivunia juu ya maisha yetu.
Because there's something God is proud of for our life.
Kuna mahali Mungu alitutia.
There's somewhere God put us.
Kuna mahali Mungu alituweka.
There is some God put us.
Na ile mahali Mungu alituweka, anajivunia sana kwa sababu anajivunia sana kwa ajili yetu.
And that place God put us on,
Kwa sababu kuna kazi ya mbinguni ambayo tunafanya
he's happy about it because we're doing here on earth, we're doing something.
Kitabu ya Petro wa kwanza sura yake ya pili mstari wake wa kenda.
First Peter 2:9.
Sikia kitu ambacho Petro anaambia kanisa.
Hear what Paul said to the church.
Anawaambia hivi,
He said,
eti ninyi
he said, you,
ni uzao teule,
you are the chosen generation.
Ni uzao teule.
You are a chosen generation,
Anasema tena ni ufalme takatifu,
the holy nation,
ufalme takatifu.
The holy nation.
Kisha anaongeza anasema,
And he added and said,
eti watu ambao walichaguliwa
people who were chosen,
na ambao walichaguliwa kutoka ndani ya giza wanaenda kuingia ndani ya nuru, kwa sababu ni kanisa.
who were chosen from darkness, they are going to enter into light because of the church.
Kuna mahali Mungu alitutosha.
There's a place God took us from.
Yesu alikuja wakati ambao giza ilikuwa inatawala ulimwengu.
Jesus came where the darkness was full of this world.
Na alipofika wakati giza ilikuwa tawala ulimwengu, mahali anasema mimi niko nuru.
When it came, darkness was all the way over.
Mimi ndiyo nuru,
He said, I'm the light.
na kwa sababu mimi ni nuru, manake mu absence yangu mie Yesu, giza ilikuwa inatawala mdunia.
And because I'm light, without me, Jesus, darkness was filled on the whole earth.
Kitabu ya Mwanzo, kitabu ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Genesis 1, 1, 1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
For God created the earth.
Anasema nayo nchi ilikuwa ikiwa tena utupu,
In the beginning, the whole world was empty.
na giza ilikuwa inatawala juu ya uso wa vilindi vya maji.
And darkness was all over the earth, the world.
Juu Mungu aanze kuumba, ilibidi kwanza aumbe kwanza nuru.
So God to create it, he started by putting a light before God created a human being.
Kabla Mungu hajatengeneza mwanadamu, ilibidi kwanza atengeneze nuru.
He made a light first.
Na wakati aliumba nuru, ndio kipindi ambacho Yesu alikuja mudunia.
And that's when Jesus came here on earth.
Alikuja mudunia wakati ambapo nuru, giza ilikuwa inatawala dunia.
He came when the darkness was ruling all over.
Na wakati aliingia ndani ya dunia, akatangaza kama mimi ni nuru ya ulimwengu.
And when he entered the world, he said, I am the light of the world.
Na kwa sababu mimi ni nuru ya ulimwengu, akaifanya kanisa nayo
And he made the church as well to become light.
kuwa nuru. Wakati Mungu alitengeneza Adamu,
When God created Adam, when God made Adam,
wakati Mungu alitengeneza Adamu, ndio mahali ambapo Mungu anaanza kuuliza swali.
that's when God started asking question.
Mkitabu ya Mwanzo,
Genesis, the book of Genesis, chapter 2, verse 7.
Mwanzo, sura yake ya pili, mstari wake wa saba, lakini ukianza kwa mstari wa sita,
If you start on the verse 6, where God is forming Adam, is creating Adam,
Mungu anatengeneza Adamu. Mungu anatengeneza akasema akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
He created a human being from dust.
Kisha ile mavumbi ya ardhi akatengeneza mtu.
And he made a man.
Biblia inasema kwamba akampulizia pumzi ya uhai.
The Bible says, say he breathed his breath.
Ile pumzi ya uhai Mungu alimpumzia
Life. He gave him a breath of life.
Mulugha ya mfupi, Mungu akatransfer, akaingiza kitu yake ndani ya roho ya
In a short word, God transformed, God entered his way into human being.
ule mtu mtu ambaye Mungu aliingiza kitu yake ndani ya roho yake,
What God entered into a human being, and that person become a picture of God, A photo of God.
akakuwa picha ya Mungu. Picha ya Mungu. Kuko uongozi na ufalme Mungu aliwekeza ndani ya roho ya mwanadamu.
Kuko uongozi?
Like the leadership.
There is a sort of a leadership God put into a human being.
Akataka ambia mwanadamu, mimi Mungu ni mfalme mbinguni, mimi Mungu ninaongoza mbinguni, na wewe mwanadamu nakuweka mdunia ili kuwa kiongozi na mfalme ndani ya dunia.
And he wanted to say to human being, I'm God the king. I lead, I rule over. You human being, I put you here on earth so you can lead and be the king here on earth.
Wakati Mungu alifanya vile, Biblia inasema kwamba akamtengenezea bustani ya Edeni, Na ile bustani ya Edeni akatia mo mwanadamu.
So when God did all that, the Bible says he made the Garden of Eden. He put the human being in there.
Na ndio mahali ambapo Mungu alikuwa anashuka kutoka mbinguni,
That's where God will come from heaven and come and speak to the human being.
anakuja kuongea na mwanadamu. Biblia inasema kwamba Mungu akapatia Adamu maagizo,
The Bible says God gave Adam instructions.
akapatia Adamu maagizo, na maagizo Mungu alipatia Adamu, akamwambia Adamu, miti yote ya bustani ya Edeni unaweza ukakula, lakini hii miti ya katikati usiale, kwa sababu ni miti ya ujuzi wa mema na mabaya,
He gave Adam instructions. And the instruction that was given, he said, all the trees of Eden you can consume. But the middle tree do not touch. Because it's the tree of knowledge.
na mti yengine ni mti ya uzima.
And the other tree, it's a tree of life.
Adamu, nakutia ndani ya bustani ya Edeni,
But Adam, and I'm putting you into the garden.
tie kitu mwakili.
Put this in your mind.
Wakati Mungu alitia Adamu bustani ya Edeni,
When God put a human being in the garden of Eden, Satan was there present.
shetani alikuwa presence, shetani alikuwa pale, na kitu ambacho kilifanya mwanadamu
Satan was there. Why made a human being
aanguke ni kwa sababu alikosa kuifuata maagizo ya Mungu.
to fall? Because he failed to follow the instruction.
Wakati Mungu alimtia ndani ya bustani ya Edeni,
When God put him in the Garden of Eden,
ilibidi Mungu amupatie maagizo, na maagizo Mungu alimpatia juu ya kuichunga maneno yake ndani yake.
God gave him instruction. And the instruction that was given just to protect his word.
Tafsiri ya mfupi, Mungu alimpatia mwanadamu neno,
In short word, God gave a human being a word.
na utagundua mkanisa ya leo, Mungu alitupatia Yesu ambaye ndiye neno ndani ya maisha yetu.
And today's church, God gave us Jesus, the one who's the word in our life.
Akasema kwamba ninyi ninyi mkae ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu.
And he said, me, you be in me, and your word will sit in you.
Anasema hivi, mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
And he said, I am the way, the true way, and the life.
Juu muone Mungu, inabidi upitie kwangu.
For you to see God, you have to come through me.
Mtafsiri ya mfupi, mimi ndimi njia, lakini destination yenu ni Mungu.
In short way of definition, I am the way. By destination is God.
Mimi nitawapeleka na juu muone Mungu, na juu muongee na Mungu, na juu Mungu akuajibu juu ya maisha yenu.
I am going to take you, but you're going to see God, so you can talk to God. For God,
Mimi Yesu mumutie ndani yangu,
you have to put me in you and allow Jesus to enter you.
inabidi mutie Yesu ndani yetu. Na wakati kanisa itatembea na Yesu, na wakati kanisa itatembea na Yesu, pale tunakuwa kanisa ambalo lilichaguliwa, kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo, na kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo, Kristo ndiyo kanisa, Kristo ndiyo kichwa ya kanisa.
And when the church walk with Jesus, where it's a church that's been chosen, because the church, it's a body of Christ. The church is a body of Christ. And Christ is the church. And Christ is the head of the church.
Na kwa sababu sisi ni kanisa, inabidi tukue tunaifuata kichwa, na inabidi tuangalie kichwa, kwa sababu kichwa ni njia, ni mwongozo, lakini destination yetu ni Mungu.
The church, we must follow the head, because the head is the way, it's the direction, but destination is God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati Mungu alimpatia maagizo,
When God gave him the instruction, Satan was there.
shetani alikuwa anakaa pale, na nikwambie kweli, mauti ilikuwa pale.
And the death was there.
Adamu hakuumba mauti,
Adam did not create death.
lakini Mungu ndiye aliumba mauti.
God created it.
Mauti ilikuwa pale
The death was there as well.
na shetani alikuwa pale, lakini walikuwa useless, walikuwa hapana nguvu,
Satan was there. But they were powerless.
hawawezi kufanya kazi yoyote, walikuwa hapana matumaini yoyote
They couldn't even do anything. They had no hope at all on a human being's life.
juu ya roho ya mwanadamu. Ndio maana Mungu anamwambia, ndio maana Daudi anasema, Daudi anasema kitabu cha Zaburi 119 mstari wake 11, anasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakufanya dhambi.
That's what God is saying. David said, the book of Psalms 119, 11. The Bible says, in my heart, I've kept your word, so I do not sin against you.
Nisije nikatenda dhambi. Juu nisifanye dhambi,
So I do not sin.
inabidi nitie neno la Mungu ndani yangu.
I have to keep the word of God in me.
Neno ni Yesu.
The word is Jesus.
Juu tusifanye dhambi, inabidi Yesu kwanza akae msisi.
For you to not sin, he must, Jesus to sit in you.
Shetani akatokea mwanadamu akamwambia hivi, kitabu ya Mwanzo sura ya 3, anatokea mwanadamu anamwambia mwanadamu, nini Mungu aliyokuambia?
Satan, and he came to the human being. He said, the book of Genesis, chapter 3, he comes to the human being and said, what God said, he just wants you to know the instruction of God, the word of God upon your life.
Anataka ajue maagizo ya Mungu, neno la Mungu juu ya maisha yako. Na wakati alifika akataka achunguze sana, na alipoangalia mwanadamu akamwambia, nini Mungu alikuambia?
And when he came, Satan, he started checking. When he saw a human being, he said, what God told you?
Akamwambia Mungu aliniambia hivi, miti yote tunaweza tukakula, lakini miti ya bustani ya Edeni ile sio yetu.
He said, oh, God said this. We can eat any of the fruit, the trees. But the middle one, that's not ours.
Mungu alituambia tusiakule. Shetani akamwambia hapana, Mungu anataka kuambia usifanane naye, sababu anajua ukifanana naye
Satan said, no. What God wanted to tell you is, do not look like him. Because if you look like him, you're just going to be like him.
utakuwa saa yeye. Shetani alikuwa anatafuta nini?
What Satan was looking for, he was looking for human being to go against the instruction of God.
Alikuwa anatafuta mwanadamu aende kinyume na maagizo ya Mungu. Ndio ilikuwa lugha ya shetani.
That was the language of Satan.
Kwa sababu niko powerless
Because he was powerless.
na kwa sababu niko useless,
Because he had nothing to do.
niko hopeless.
And he had no hope.
Juu nipate nguvu
For him to have power, I have to make a human being stumble.
inabidi niangushe mwanadamu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na saa alifika
When he came, Eve, the Bible says,
Eva, Biblia inasema kwamba pale pale akafika naona ile mti.
right away, Eva, she saw that tree, chapter 3, verse 2.
Eva 3:2, akafika naona ile mti
She saw that tree
unafaa kwa chakula,
was placed to be eaten.
unafaa kwa chakula.
Was really placed to be eaten.
Kitu ya pili, alipoangalia ile mti, Biblia inasema kwamba ule mti unafaa kwa chakula.
The second thing, when she saw that tree, the Bible says that that tree is placed to be eaten.
Kitu ya pili, akafika naona kwamba
The second, and she saw that the tree, it was pleased with the eye, her eye.
ule mti unapendeza macho. Unajua
It pleased her eyes.
wakati kanisa
You know, when the church,
tunapatia shetani sana,
we give Satan a lot.
tunapatia adui
We give the enemy a time to speak to us.
wakati ya kuongea na sisi, anapata nafasi kubwa sana ya kutawala akili yetu.
When we give them a big part to have a conversation with us, to rule our mind.
Watu wengi wanatawaliwa na shetani, akili zao zinatawaliwa na shetani kwa sababu kuna nafasi kubwa ambao walipatia shetani.
A lot of people are being ruled by Satan. Their mind, they are being ruled by Satan because there's a lot of big part of their life they give it to Satan.
Paulo iko anawaambia Waefeso, Paulo iko anawaambia Waefeso, anawaambia hivi, kitabu ya Waefeso sura yake 4 mstari wa 27, anawaambia wala msimpatie ibilisi nafasi.
Paul said to the Ephesians, he said to the Ephesians, Ephesians 4:17, he said, 27, he said, do not give the enemy any room,
Huyu ibilisi mwenyewe yuko katikati yenu, ako na nguvu, no, ako na uwezo, lakini nafasi ni wewe.
because he has a power. He's able, but a place, it's for you.
Mimi Mungu nakupatia wewe Adamu neno,
It's me, God, I give you a word.
lakini sitakuchagulia.
I won't choose for you.
Unajua zawadi kubwa ambayo Mungu alipatia Adamu,
You know, a big gift that was given
Adamu ni maamuzi,
to Adam, it's a choice.
ni maamuzi.
A choice.
Mimi Mungu nimeshakupatia neno,
I've given you a word, but to choose, it's upon you.
lakini wa kuchagua ni wewe. Wapi utaenda? Wapi utaenda?
Where are you going?
Mauti iko hapa, shetani iko hapa, na Mungu iko hapa.
The death is there. Satan is here. And God is there.
Wapi utaenda?
Where are you going?
Mungu alitupatia neno, na ule neno,
God gave us a word. And the word
akafanyika mwili,
and became a flesh.
akakuja akakaa kwetu.
And he came and said to us.
Na kwa sababu alikaa kwetu, akasema mtembee na mimi.
Because he said to us, he said, walk with me.
Sikia kitu ambacho kinatokea hapa.
Hear what happened over here.
Mwanadamu akaanguka ndani ya dhambi.
A human being. A human being fall into sin.
Biblia inasema kwamba Biblia inasema kwamba kitabu ya Mathayo, kitabu ya Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9.
The Bible says, the Bible says, the book of Genesis, chapter 3, Verse 9.
Swali ya kwanza, Mungu anaanza kuuliza Adamu.
The first question, Adam is being asked by God.
Anamwambia, Adamu, Adamu,
I said, Adam, Adam, where are you?
uko wapi? Ilikuwa ni swali.
It was a question.
Lakini Biblia inasema kwamba Adamu aliposikia sauti ya Mungu,
The Bible says, Adam, when he heard that voice, Bible says,
Biblia inasema kwamba Adamu akajificha.
Adam went to hide.
Wakati aliposikia sauti ya iko anatembea ndani ya bustani.
When he heard the voice, He was walking in the garden.
Biblia inasema kwamba Adamu akakimbia.
The Bible says Adam, he ran away.
Kwa sababu wakati alikula mti wa bustani wa Edeni, kwa sababu alikula ile matunda Pale pale.
Because he had eaten the tree from
Pale pale
right away when he ate the tree, the fruits,
Alifika na kuwa uchi. Alifika na kuwa uchi.
He became naked.
Mwonekano wake ukabadilika.
His appearance changed.
Na wakati Mungu anakuja kuwatembelea, Biblia inasema kwamba mwanadamu aliposikia sauti ya Mungu inakuja kuongea naye, Adam akakimbia kujificha.
And when God visited them, the Bible says, a human being, when he heard the voice of God, came to talk to them, Adam, he went and hide.
Mungu akamuuliza swali,
God asked the question, Adam, Adam, where are you?
Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu anajibia nini?
What did Adam answer?
Nimesikia sauti yako bustani, nikajificha.
I heard your voice. I heard your voice in the garden, and I was afraid because I'm naked.
Kwa sababu niko uchi. Kwa sababu niko uchi.
Because I was naked.
Haleluya.
Amen.
Swali ya kwanza, Mungu yuko anauliza mwanadamu, where are you?
The first question. God is asking the human being, where are you? Uko wapi?
Uko wapi?
Where are you?
Mu tafsiri ya mfupi,
In a short word,
sikuoni
I don't see you
mahali mie Mungu nilikuweka.
in the place that I place you.
Mungu alikuwa anamuona,
God saw Adam.
alikuwa anaona kwenye mwanadamu yuko.
He saw where Adam was.
Kitabu chile cha Mithali
The book of Proverbs 3:15.
sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema kwamba macho ya Bwana iko kila mahali
The Bible says the eyes of God, they're everywhere looking a good and a bad person, a wicked person.
ikimtazama mwema na mubaya. Mungu alikuwa anaona mwanadamu, Lakini kwa nafasi ambapo alipomtia
God saw the human being. Because when he disobeyed, he did not see Adam where he was.
hakukuwa anamuona. Njo anamuuliza Adamu, uko wapi?
That's what he's asking. Adam, where are you?
Adamu, uko wapi?
Adam, where are you?
Mimi Mungu sikuoni tena mahali nilipokutia,
I do not see you where I placed you at, where I left you at, and the way I was looking at you.
nilipokuacha na ni jinsi nilivyokuwa nakuangalia, sikuoni tena.
I do not see you anymore.
Mimi nakuona mshamba ya bustani,
But I see I see you in the Garden of Eden,
nakuona mshamba ya bustani, lakini mahali ambapo nilikuwa nakutana na wewe sikuoni tena.
but the same place we used to meet, you're not there.
Anamuuliza Adamu, uko wapi?
He asked Adam, where are you?
Ni swali Mungu iko nauliza kanisa, wapi ambapo uko?
It's a question that God asked the church. Where are you?
Wapi uko?
Where are you?
Wapi uko?
Where are you?
Uko mkanisa?
Are you in the church?
Ndi. Uko mkanisa?
Are you in the church?
Tunakuona mkanisa.
We see you in the church.
Biblia inasema kwamba kitabu cha Waefeso,
The Bible says, the book of Ephesians,
alituunganisha,
he connected us and he made us sit with God
akatuketisha na Mungu katika ulimwengu wa roho.
in a spiritual world.
Alifanya kanisa, akawaketisha
He made the church and he moved them to sit
katika na Mungu katika ulimwengu wa roho.
in the spiritual world with God.
Lakini katika ule ulimwengu wa roho Mungu hakuoni tena.
But in the spiritual world, God does not see you anymore.
Ndio maana anauliza kanisa,
That's why God is asking,
where are you?
Uko wapi, where are you?
Where are you? Wakati kunaambia kanisa la Waefeso,
When he's speaking to the book, to the people of Ephesians,
kitabu ya Ufunuo, kitabu ya Ufunuo,
the book of Revelation, when he's asking, telling them, when he's bringing a message, he said,
wakati iko nawaambia, wakati kunaleta message, anawaambia, wapi umeacha upendo wako wa kwanza?
Where did you leave your first love?
Sikuoni mahali mie Mungu nilikuweka.
I do not see you the place where I put you.
Pale kwenye mie Mungu nilikutia kama kanisa.
The same place I placed you as a church.
So, sikuoni pale.
I do not see you anymore.
Na mie Mungu niko nakutafuta.
And I am God, I am looking for you.
Nataka nione kazi. Nataka nione matunda.
I want to see the fruit.
Pasioni tena.
I do not see the fruit.
Siku moja Yesu iko natembea. Siku moja Yesu iko natembea.
One day, Jesus was walking.
Ilikuwa majira ya asubuhi.
It was in the morning.
Yesu alipolamuka anatembea.
Jesus woke up and walking.
Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa njaa.
The Bible says Jesus was hungry, was hungry.
Yesu aliona njaa. Aliposogea mbele akaona mti.
When he approached, he saw a tree.
Biblia inasema kwamba alitarajia kuona matunda ndani ya mti, lakini aliona majani.
The Bible says he hoped to see a fruit from that tree, but he saw leaves.
Lakini aliona majani.
When he saw leaves, he said, because this tree did not give fruit, the Bible says he cursed the tree.
Akasema kwamba na kwa sababu hii mti haizai matunda, Biblia inasema kwamba akailaani ile mti. Njaa yenye Yesu alikuwa nayo mbele ya ile mti, alikuwa na njaa ya kuona matunda.
And the hunger Jesus had before that tree, he wanted to see the fruit.
Na matunda Yesu anataka kuona ni matunda ndani ya kanisa.
And the fruit Jesus wanted to see is the fruit in the church.
Ile mti inasymbolize kanisa.
The fruit of the tree. The tree symbolized the church.
Ile majani inasymbolize kazi ambayo kanisa iko nafanya.
The church. The leaves symbolize the work that we're doing.
Lakini pamoja na kazi, matunda ya Roho iko wapi?
But with the work we're doing, the fruits that is there.
Matunda ya Roho inakaa wapi?
The fruit has
Matunda ya Roho Mtakatifu iko wapi?
the fruit of the Holy Spirit. Where are they?
Ndio maana Mungu anauliza, wapi uko?
That's what God is asking.
Where are you?
Where are you?
Uko ndani ya kanisa?
Are you in the church?
Ba uko wapi?
Or you somewhere else?
Haleluya.
Amen.
Swali ya pili.
The second question.
Naona masaa yangu inafika. Swali ya pili.
Second question.
Sema zetu swali ya pili malize.
Let's do this one and finish.
Wakati Mungu anafikia Adamu,
When God came to Adam, Adam answered.
Adamu anamjibia.
He said, I heard you.
Anamwambia Mungu, nimesikia sauti yako nikajificha
I heard you and I was afraid, so I went to hide.
kwa sababu niko uchi.
Because I was naked. I'm naked.
Mungu akamwambia, akamuuliza swali hapa.
God said, asked the question.
Akamwambia Adamu, nani aliyekuambia
He said, Adam, who told you that you are naked?
kuwa uko uchi? Pia swali ya tatu.
That's a third question.
Akamwambia, je, umekula matunda ya bustani ya mti wa Edeni iliyokuagiza usiale? Je, umekula ile matunda
Did you eat from the fruits that I told you not to eat?
niliyokuagiza usiale? Niliyokuagiza usiale?
Did you eat from that fruit I told you not to eat?
Lakini sikia,
But listen.
anamwambia,
He said,
nani aliyekuambia kuwa uko uchi?
who told you that you are naked?
Mtafsiri ya mfupi
In a short definition,
ni information gani
what information that you received,
uliyoipata ambayo mimi Mungu sikukupatia?
me, God, did not give you?
Nisikie kwa makini. Which information
Which information
ulipokea
did you receive
tofauti na kanisa jinsi nilivyokuambia?
outside the church?
Ni swali.
It's a question.
Ni information gani ulipokea
What kind of information did you receive?
tofauti na kitu ambacho wachungaji walikupokea?
Differently from what the pastor gave you.
Ni information gani ulipokea tofauti na nini ule ulisikia?
What kind of information did you receive beside what you heard?
Ni information gani ambayo unatembea nayo tofauti na kile ambacho Mungu
What kind of information are you walking with? That is different from what God gave you to walk with.
aliyekupatia? Ni information gani?
What kind of information?
Na hii information ndio inapoteza kanisa.
And this information is what make the church fall.
Alipofikia kanisa la Waefeso,
When he got to the church of Ephesians,
najua alipoteza upendo wao.
their love was lost
Ni kwa sababu ya bad information,
because of the bad information they were getting.
kwa sababu ya information ya mbaya.
Because the information,
Unajua kanisa inachanga
the church makes and choose.
na inachagua. Biblia inasema kwamba wakati ya mwisho,
The Bible says, in the end days, in the book of Timothy,
kitabu ya Timotheo, nafikiri Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 3, anaongea anasema hivi,
I believe it's First Timothy, he speak and say, in the end days, people will love themselves.
wakati wa mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Na anasema hivi, watakuwa wakitafutia mafundisho yao wenyewe,
They will seek their own teaching.
watatafuta walimu wao wenyewe.
They will seek their own teacher.
Wale walimu wafundishe kile kitu ambacho wanahitaji wao kukisikia, si kile kitu ambacho Mungu anataka wasikie.
And those teachers, they will teach them what they want to hear.
It's not what God wants them to hear.
Kile kitu ambacho wao wanapenda wakisikie.
But whatever they want themselves to hear.
Kwa question Mungu anauliza,
But the question God is asking is the place that you're sitting.
kwa mahali ambapo unaketi, ni information gani ulisikia
What kind of information that you heard that me, God, did not give you?
ambao mimi Mungu sikupa? Unajua wakati tulikia Amerika,
You know, where we came here to America,
mimi nilibatizwa emergency.
I was baptized. It was kind of emergency baptism.
Tulibatizwa watatu.
It was three of us when we got baptized.
Wale watatu tulibatiziwa.
All three of us.
Kuko unaona Afrika, tulikuwa Afrika,
In Africa, you know,
balikuwa wanatuambia kwamba Amerika
they will tell us in America,
ni makanisa za wazungu ndio zinakaa ndani.
it's only American church here.
Kitu ya pili walikuwa wanatuambia Afrika, ukifika Amerika kubatiza havikuwaki tena.
That's what they used to tell us. When you get to America, for you to get baptized, it's not going to happen.
Bakatuambia kitu ya pili, ukifika Afrika,
They tell us the second thing.
ukifika Amerika, kazi ya Mungu haitumikaki tena mzuri.
When you get to America, the work of God, they don't do the work of God anymore.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Njo ma information tulikuwa nasikia, tulikuwa Afrika.
That's the information we're getting over there.
Sasa wakati ya kubatizwa bakatuambia hivi, sababu mahali ambapo tulikwenda batiziwa,
But when we got baptized, they will tell us, because the place where we will go down to get baptized, to walk,
kutembea na moto pikipiki
we used the motorcycle.
ni masaa 4,
It's like a 4 hours.
masaa 4 au masaa 3.
Like 4 hours to get baptized, to go get baptized.
Na miguu
If you walk,
ni kazi ya mrefu.
it's a long journey.
Sasa wakatuambia hivi, juu naona Amerika iko napeleka watu sana, na mimi naona mwenye mko nafuata mafundisho, mko nafuata mafundisho ya ubatizo, na mnataka enda Amerika.
So they tell us. So since going to America, and America is taking a lot of people, and you are getting the teaching to get baptized, and you're about to go.
Sasa mwende ubatize ile mahali, kwa sababu kesho kesho yake mnaweza enda Amerika
So go get baptized on that place, because you might go to America tomorrow without even getting baptized.
bila kubatiziwa. Tukaenda batiziwa,
So we went to get baptized.
mmoja tukwenda batiziwa naye
The person that we went to get baptized with,
alikuwa yaamini Yesu,
he was a non-believer.
na ya Mungu alikuwa muyeye, na vitu ya Mungu havikuwa muyeye.
The work of God wasn't part of his life.
Alibatizwa juu Amerika alipataka information
He got baptized just because America, because of the information that he was getting.
Amerika habatizaki tena.
So once he get here, he won't get baptized. So he got baptized.
Haleluya. Ilikuwa ni 2019,
2019.
ni 2019
2019.
nilikia Amerika 2021.
I came to America 2021. So
Haleluya, haleluya.
2, 3 years later, 2 years later.
Ilikuwa 2019, nikakuja Amerika 2021.
I got baptized 2019 emergency. I came to America 2021.
Benye tulibatizwa, mubale watu watatu,
Those people we got baptized together. All of us three.
mubale watu watatu, nafikiri mimi mmoja nashimama.
All of us three. I'm the only one standing right now.
Walibatizwa na information ya mubaya walisikia.
All of them, they got baptized with the wrong information.
Balibatizwa lakini hapana information
They got baptized.
ya kimungu ndani yao.
They did not have the information of God within them.
Ba question, baswali, ni information gani ulisikia?
The question, what kind of information that you heard?
Information gani utembea na juu ya kanisa?
What kind of information are you walking with?
Na information ya mubaya gani ulisikia wala utembea nao juu ya
And what kind of bad information that you received or heard?
Ni information ya kinyume
What kind? It's information.
ya mubaya ambao unatembea nayo
It's about information that you're walking with.
juu ya watu ya Mungu.
What kind of information, bad information that you walk with for people of God?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni information gani?
What kind of information?
Wapi uko?
Where are you?
Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, wapi unakaa?
The church of God. Church of God. Where are you sitting?
Uko pamoja na Mungu?
Are you with God?
Uko mahali ambapo Mungu anapenda ukue,
Are you the place where God wants you to be?
wala uko mahali ambapo Mungu anapenda kuone?
Or you are the place where you don't want God to see you?
So, ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, ulikuwa unafanya kazi ya Mungu,
You used to do God work.
ulitoka Afrika,
You came a different place in Africa or where?
walikwambia kama Amerika
The, Just here in America, Oh, they don't do the work of God a lot.
kazi ya Mungu amefanyaki sana. Watu wote wanakuwa busy.
Oh, everybody's busy.
Uko unatafuta mtu, anakuambia niko busy, hata kuya mkanisa, lakini ku mariage
Oh, you trying to find somebody. They'll tell you they're busy. Oh, they won't come to church. But when it comes to wedding, they're all there.
utamkutanisha, hata kuya mkanisa, lakini ku party ya birthday utamwona pale.
They won't come to church. When it comes a birthday party, you're definitely going to see them.
What bad information did you get?
What information did you receive?
Hallelujah. Information ya mubaya gani ulisikia?
What kind of bad information did you receive?
Ese ulibatizwa, unakuwa kanisa la Mungu, ulitengwa mahali, ukaingizwa mahali, unakuwa kanisa la Kristo.
Did you get baptized? You become a church of God. You were separated to a place to another place. So you become a church of Christ.
Manake juu Mungu atake kufanya kazi, juu Mungu afanye kazi na kanisa,
Meaning, for God to do the work of the church, in a short way of saying it,
mu lugha ya mfupi, unakuwa ufalme, unakuwa ufalme
you are a king
ndani ya dunia,
here on earth to present the kingdom of God, of heaven.
ukipresent ufalme wa mbingu. Lakini wapi uko? Wapi unakaa?
But where are you sitting?
Wapi unakaa?
Where are you sitting?
Ni maswali Mungu yuko anauliza Adamu.
It's a question God is asking.
Ni maswali Mungu yuko anauliza kanisa.
It's this question God is asking the church.
Tusimame tuombe Mungu. Tusimame pale kwenye uko.
Rise where you are so we can pray.
Maswali Mungu anakuuliza kama wewe.
There's a question God asking you in your heart.
Ulikuwa unaomba sana zamani.
You used to pray a lot.
Ulikuwa unafunga sana zamani.
You used to fast a lot.
Zamani ulikuwa unapenda kazi ya Mungu.
You used to love the work of God.
Lakini Mungu yuko anauliza Adamu.
But God is asking Adam.
Mungu anauliza kanisa ya leo.
God is asking the church, where are you?
Wapi uko? Wapi uko?
Where are you?
Wapi unakaa?
Where are you? Where are you sitting?
Wapi unakaa?
Where are you sitting?
Wapi unakaa?
Where are you sitting?
Uko kwenye msingi ya kimungu wala ulishageuka?
Are you in a God foundation?
Ungaliki nafanya kazi ya Mungu wala uko unafanya teatre?
Are you still doing the work of God? Or you just doing a play?
Lakini Mungu iko anauliza swali, wapi ungaliki unakaa?
But God is asking the question, where are you sitting?
Mbona Mungu hakuoni tena mahali ambapo alikutia?
God do not see you where he put you.
Mbona Mungu haoni tena ile wokovu ambayo Mungu alitutia ndani yetu?
God do not see the salvation that he put in you.
Unakaa mzambi, unatembea mzambi, na Yesu alitupatia code, anatuambia mimi ndimi njia, mmejua muone Mungu, code ni mie, munifuate mie, nitawaweka huru, munifuate mie, nitawafanya mtakuwa huru.
You are sitting in sin. You are walking in sin. But God gave us a call, and he said, I am the way. But for you to see God, you have to go through me. You have to follow me. And I will put you, I'll set you free. You have to follow me. I'll make you sure you're free.
Anatupatia code na anatuambia wote wajao kwangu, wote wajao kwangu
And I'll change. Well, everybody who comes to him will not get lost.
hawatapotea kamwe, hawatapotea.
Will not get lost.
Lakini wapi uko?
But where are you?
Wapi uko?
Where are you?
Unahitaji kumrudia Mungu.
Are you want to return back to God?
Sogea mbele, wachungaji watakuomba.
If you want to return back to God, you can take a step forward.
Wakati Yesu atakuja, atachukua watu yote, atachukua kanisa.
When Jesus will come, he's not going to take everybody. He's taking the church.
Anakuja juu ya wale watu ambao walitengwa
He's coming for those people who were separated and were faithful.
na wakakuwa waaminifu juu ya maneno yake. Biblia inasema kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule wa Mungu ni wachache.
The Bible says they're called, there are many called, but the chosen are few.
Sisi tuko wale wachache, hatuko tu watu walioitwa, hatuko tu watu walioitwa, lakini tuko wale waliochaguliwa,
Us, we are part of those few. Not just part of those who are called, but we are part of those who were chosen.
wale wachache
The few who were chosen.
ni mimi na wewe.
It's you and I.
Ulibatizwa, ulibatizwa, lakini kazi ya Mungu ishapunguka mwewe.
You were baptized. You were baptized. By the word, you were baptized.
Ulibatizwa, lakini kazi ya Mungu ishapunguka mwewe.
But the work of God reduced in you.
Mungu iko na njaa,
God
Mungu iko na njaa ya kuona matunda baada ya kubatizwa.
is hungry to see the fruit. After you're baptized, what did you do?
Nini ulifanza baada ya kubatizwa?
After you were baptized, what did you do?
Nini ulitenda baada ya kubatizwa?
After you were baptized, after you were called the sons and daughters of God,
Baada ya kuitwa mwana wa Mungu, nini ulifanza? Je, ni kuingia tu mkanisa?
it's just to go to church.
Je, ni kuimba tu?
It's just to sing.
Je, ni kuomba tu?
It's just to pray.
Kwa nini unafanza kwa ajili ya ufalme wa Mungu?
Tena.
Nini unafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu?
Nini unafanya?
What do you do for the
What are you doing for the kingdom of God?
Kama unapenda kurudia kwa Mungu. Kama unapenda kurudia kwa Mungu.
If you love to return back to God, Take a step forward so we can pray.
Sogea mbele tutaomba Mungu. Sogea mbele tutaomba Mungu.
Take a step forward if you want to get closer to God again.
Unajua mdunia tunaishi. Unajua mdunia tunaishi ni dunia ambayo inajaa giza.
It's a world full of darkness.
Na Yesu wakati atakapokuja kuchukua
And when Jesus will return for the church, those who are sitting in the lights,
wale ambao wanakaa ndani ya nuru, Na Yesu akatupatia nuru yake, Akatupatia neno.
and Jesus came and he gave us his lights. He gave us a word.
Akatupatia neno.
He gave us a word.
Akatupatia kila kitu kinakaa ndani yetu juu ya kutambulisha ufalme wa Mungu.
He gave us everything to say in us, just to represent the kingdom of God.
Unahitaji kurudia Yesu, unahitaji kuokoka.
You want to return to God. You want to Get salvation.
Sogea mbele.
Take a step forward. This is your chance.
Bado Mungu iko
God is still, and He's still seeking for human being.
na angaliki anatafuta mwanadamu, Angaliki anatafuta mwanadamu, Angaliki anatafuta
He's still seeking a human being. He's still seeking a human being.
Anaongea anasema, natafuta mtu ni nani atakayesimama kwa ajili ya
He speaks and says, I'm looking who's gonna stand for me.
Mungu anatafuta.